Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mama yake na baba yake wakatumia hikma kubwa sana, wakasema huyu mchumba hatutamtangaza kama ni fulani anayetaka kuoa, tuambie familia Joha amepata mchumba, lakini hatutosema ni mchumba wa aina gani. Wakiuliza tutasema tu ni mwanafunzi. Mwanasikia jamani? Wakiuliza tutasema tu ni mwanafunzi wa Shamsul Maarifa kutoka kwa Sheikh Samiri. Kwa sababu na wanafunzi wanaosoma chuo cha Kiislamu kule ni wanafunzi watu wa maisha ya oheae tu, wanakula uono wanalala chini, yani watu wapo wapo tu, akijitahidi sana amepanga chumba kimoja. Kwa hiyo akasema huyu anayekuja kumuoa Joha ni mwanafunzi wa Shamsul Maarif. Kuna baadhi na olewe tu hivyo ndio riziki yake, huyo ustaz acha muoe, lakini hawakujua ni ustaz gani. Sasa siku napoenda kuoa.
Ilikuwaje hiyo mzee?
Sasa harusi kule Tanga kuna kuibia harusi kabla sherehe. Sherehe imefanyika juzi tarehe 23. Tuliibia harusi pia kuepuka na fitna, kwamba tufunge ndoa mapema alafu sherehe tuifanye mbeleni. Sasa siku napoenda kuoa kwa kile ile sherehe ile pale nilipoenda kuoa ilikuwa imeandaliwa kwa kile kijeba kinachoonekana kina pesa. Kile kijeba ambacho kinaonekana kina pesa.
Mume mwenzio ya.
Ehe, ndio nikaenda kuoa. Sasa nilivyo nikachukua tu gari yangu, kuna gari yangu nyingine ambayo ni Crown tu. Tena nikaa naendesha mimi mwenyewe tu. Nimevaa joho na nini, nikashuka kwenye gari. Nilivyoshuka tu ndani ya gari naonekana anayekuja kuoa ni Ustaz Juma Msoma. Brother, ni kama niliwa surprise ama ile familia upande wa mke wangu iliwa surprise. Ni Ustaz Juma, mimi namfahamu, namfahamu, namfahamu. Sasa bahati nzuri alhamdulillah, mimi ni mtu mwenye upendo, mwenye furaha, napenda watu na sina mkono wa ehe.
Birika.
Sasa bwana, mimi nikaoa, nikachukua mke wangu nikaenda kuishi naye. Nafikiri kuna picha za mwanzo mwanzo nilipost ukaona. Sasa mambo mazuri yakaanza. Kile kijeba nikakifunika bwana, kikaa hakionekani tena, kama kuna kijeba chenye waraza. Hakionekani, hakisikiki.
Mume mwenzio
Mimi sina mume mwenzangu aina hiyo. Sasa bwana akaanza kuumia. Kwa nini? Kwenye familia yake naye na mke wake wananiongelea mimi, jamaa Ustaz Juma Msoma, si hivi, jamani. Yaani imekuwa katika ile romance za familia Ustaz Juma, Ustaz Juma. Kile kijeba hakiongelewi hata robo. Sasa kikaanza fitna bwana. Kikaanza fitna. Kikaanza fitna mbaya sana. Na nafikiri kikatengeneza mazingira na mke wake, ambaye ni shemeji yangu mimi. Tukawa tuna chat, tunapiga story na nini. Tukachat chat na nini. Akaanza, Ustaz Juma anachat na mke wangu. Ustaz Juma anachat na mke wangu. Watu wasema kijeba, tulie, Ustaz Juma kaishaingia katika familia, cha maneno mengi. Kwa nafikiri ni jambo refu kidogo. Hili ndio ambalo nimesema nimekutana nalo katika mwaka huu ambalo Mungu amenivusha. Sasa wewe jifikirie, familia ni ndugu, ni ndugu. Harusi imemalizika leo hapa, kesho wanataka wamwachishe ndoa. Wanampa maneno, mke wangu alinikumbatia sema, mume wangu nakupenda, wewe ndio furaha yangu, wewe ndio baba watoto wangu, wewe ndio mume wangu, hata waseme nini.
Niko na wewe.
Alichukua pamba kaingiza masikioni akazishindilia, nikamwona akachukua kijiti akachomeka chomeka pamba zikaingia na huku zikaingia.
asisikie kitu.
Sasa mimi niko naye twawachora tu, watu mameseji wanaongea twacheka. Mke wangu wallahi, ndio maana sema nimepata mke. Yaani Mungu amenipa mtihani huu kunionyesha sasa hivi umepata mke. Wakwe zangu wana mapenzi ya dhati. Wakwe zangu wananipenda mpaka nasikia raha. Wakati mwingine kinapikwa chakula huko kwao, naletewa chakula biriani, nyama ya kuku. Yaani wallahi na enjoy sana. Nimekwambia hii familia ni kubwa sana. Yaani tunaweza kusema Tanga nzima, nusu ya Tanga. Kwanza sherehe zao na shughuli zao hawahitaji mchango wa nje ya watu, nje ya familia yao, ni wao wenyewe.
Kwa hiyo ni mtihani ambao nimeupata, ni jambo ambalo nimelivuka. Alhamdulillah, na mke wangu tuko tuna furaha, tunakula maisha. Nimemwacha mke wangu sasa hivi anasimamia ujenzi huko Tanga, ujenzi wa nyumba yake. Na hapa pia nilikuja kwa Isa, kuna nyumba alikuwa ameniambia muda, nikasema ngoja nimalize mambo ya ndoa. Kaja kuona hii amfahamu mke wangu bwana, hii nyumba hii. Kwa hiyo ni mambo mengi mazuri tutafanya ambayo najua bado tutawaumiza. Yaani najua hicho kijeba kitatoroka mji. Unajua kijeba kitatoroka mji. Kitakimbia kabisa. Kitaniachia familia na nitaihando familia mpaka mwisho wa umri wangu. Alhamdulillah, nashukuru sana wote waliosimamia ndoa yangu. Mama mkwe wangu wa Zanzibar. Mama mkwe wangu wa Zanzibar anaitwa Binti Ali, sijui Binti Ali, mkuu Binti Ali. Nakushukuru sana kwa ushirikiano wako na wema wako, na maana nguo za bi harusi zilitoka Zanzibar kwa ndege brother. Hiyo ndio ilianza kuwaumiza watu. Yaani jo harusi yake nguo za sherehe zinakuja na ndege. Watu waliumia bro. Wallahi. Ndege inakodishwa bro. Ndege imekodishwa Zanzibar ileta nguo za harusi. Sio kama imebeba abiria. Sio, mnanielewa au mko busy jamani?
Imebeba nguo.
Yaani nguo za sherehe alizokuwa kivaa bibi harusi hizi, hii ya mwisho hii ya ukumbini zililetwa nguo mbili. Ilikodishwa ndege. Ndege imekodishwa na mkuu wake wa Zanzibar. Sio anaitwa nani, wanamuita Binti Ali, lakini wa Zanzibar, mama mkuu wangu wa Zanzibar ana upendo mkubwa sana na familia yake, ila baadhi ya familia wanamwangusha. Alikodi ndege. Sisemi mimi nilikodi, hapana. Kitu ambacho sijakifanya siwezi kusema, ila yule mkuu, mama yake mkubwa wa mke wangu alikodi ndege, ikabeba nguo mbili tu ikaleta Tanga za bibi harusi. Kwa hiyo ilikuwa ni harusi kubwa mashallah, alhamdulillah.
Hongera sana.
Asante sana.
Sawa Ustaz, tumezungumza mengi, nadhani tunaenda kumaliza mwaka bwana 2024. Msanii wako Harmonize ambaye unamshabikia sana, nadhani tumalizie hapa. Moja kati ya story ambayo inakwenda kufunga mwaka ya inayomhusu ni masuala yake ya mahusiano bwana. Na umekuwa una posti pia picha, stories zilizopo, Kajala kurudi nyumbani, mambo tayari yameiva, lakini hatujapata nafasi ya kuzungumza na wewe wakati wiki kadhaa, nadhani ni wiki mbili sasa, wakati leaders pale Stan Bakora na Mwijaku aliandaa jambo la kumkaribisha Kajala, lakini Juma Lokole akaingilia lile jambo akalivuruga.
Usinitajie jina, ukinitajia hilo jina mimi nasikia kichefuchefu bro. Yaani unamwona mwanamke mwenye mimba anavyosikia kichefuchefu na kutaka kutapika na kutaka kula vitu vichachu, ndio ukinitajia jina hilo mimi najisikia hivyo. Usinitajie hilo jina.
Sawa sawa.
Alifai kabisa katika maisha.
Kuna ukweli wowote kwamba Harmonize atarudiana na Kajala?
Ukiwa kama mtu wake wa karibu,
Je, mnaniamini kama nikilisema jambo hilo itakuwa ndio la kweli?
wewe ni mtu ambaye unawasiliana naye, mnazungumza, mnashauriana.
Yeah. Basi ni kweli kabisa Kajala na Harmonize wapo pamoja. Sema Kajala ni mtu mwenye busara sana. Kajala ni mtu ana hekima na akili sana. Huwa hafanyi mambo kwa haraka haraka akawashangaza Tanzania. Hey, mbona huyu amerudi haraka namna hii? Hapo tu amesharudi. Lakini fahamu kwamba wako pamoja. Wako pamoja. Narudia kusema wapo pamoja. Kajala anampenda Harmonize, Harmonize anampenda Kajala. Na wanapendana haswa. Nakumbuka kile kipindi ambacho nilivyoenda kwa Harmonize kule nyumbani kwake. Siku hiyo Harmonize akasema, "Ustadhi, leo lala hapa bwana, lala." Na kweli kalala pale Konde Gang. Asubuhi tukaondoka mimi na Hamo. Tukawa tunaenda Masaki, yeye alikwenda kuonana na Kusaga. Tuko kwenye gari mimi na yeye peke yake. Akanisikiliza baadhi ya nyimbo ambazo hajazitoa na ile ambayo alifanya na Mario nilisikia kabla hajatoa, na katika mahusiano akanizungumzia kuhusu Kajala. Harmonize alizungumza maneno mpaka wallahi nikamwonea huruma. Alikuwa mzima na akili yake. Siku ni asubuhi, maana tumeondoka asubuhi. Ina maana kama sio kama ni mtu amekunywa pombe, ametumia nini, mzima na akili yake. Tulizungumza kwa mambo mengi sana. Akasema, "Ustazi, Kajala nilimpenda sana. Hakuna mwanamke nimewahi kumpenda katika maisha yangu kama Kajala. Sema Hamo kilichomkwaza tu ni kile, yani kama kwa mfano mtu amekupa kitu. Hamo akikupa kitu anakupa kitu for real. Hana kigeugeu wala kukunyang'anya. Ni vile tu kama mtu kujiwahi, alihisi labda sijui kujiwahi kwenda kuchukua kitu fulani.
Akakuta hakipo. Lakini kwa yale mapenzi ya Hamu alivyokuwa akimpenda bado hakumuuliza. Akanyamaza kimya. Lakini Hamu ni hicho tu, lakini pia baadaye yani alivyokuwa akizungumzia story mwenyewe nilimuonea huruma, nikamwambia Hamu unampenda sana Kajala. Kweli bro, nampenda sana Kajala. Alivyonijibu nilimwambia Hamu wampenda sana Kajala. Na yeye akanijibu kweli nampenda sana Kajala. Hakusema nilimpenda Kajala.
Nampenda.
Nampenda sana Kajala. Nikajua huyu jamaa bado ampenda Kajala. Hicho ni kipindi hicho. Lakini sasa hiyo kipindi hiki mpaka ashaimbiwa na manyimbo nyimbo na nyimbo anatajwa kwenye majukwaa. Kwa hiyo Harmonize na Kajala wapo pamoja. Tuwaombee tu Mwenyezi Mungu na Mungu amuongoze Kajala asilimu au Muislamu, afunge ndoa ya Kiislamu msikitini. Harmonize anatakiwa awe na msimamo tu kwamba yeye ni Muislamu, asipende sana mpaka ikafikia hatua labda akajidhalilisha ama kujishusha mpaka kuonekana huyu jamaa mapenzi anampeleka sana. Na kweli hakuna mtu mwenye asiyekuwa na moyo kupenda. Maana Waarabu wanasema alhubbu fil ardhi ba'd min takhayyirna law lam najiduhu fiha lakhtaranahu. Mapenzi yalivyo umuhimu wake, kama hivyo unavyopenda ndio unajua kupenda. Lau mapenzi yangekuwa hayapo duniani tungeyatengeneza ili mradi tuweze kupendana tu. Huyo ni mwanamuziki wa Kiarabu alikuwa akiimba katika maneno ambayo niliyakamataga nyimbo za Kiarabu kwamba lau mapenzi yangekuwa hayapo duniani tungeyatengeneza ili mradi tuweze kupendana. Kwa Harmonize na Kajala wanapendana, na najua sasa hivi wakirudiana watakuwa na mapenzi ya dhati makubwa alafu yenye heshima. Kwa kila mmoja atakuwa ashajua, kumbe mwenzangu hapendi hiki, mwenzangu hapendi hiki. Kwa kila mmoja atakuwa wanachunga mipaka yao.
Kwa sababu ni mtu wa karibu Harmonize, na kama hivyo umemzungumza Kajala kwamba bado wako pamoja, na Kajala mtoto wake ni Paula, tunaona yuko kwenye mahusiano na baba mtoto wake Marioo. Ushauri wako kwa Paula kipindi hiki ambacho yupo kwenye mahusiano ni nini?
Paula anatakiwa ajijue ni binti na asiige mtindo wa baadhi ya wasichana kwamba leo awe na huyu, kesho amekuwa na huyu, kesho kutwa amekuwa na huyu. Na bahati nzuri Mungu amempa mtoto na mwanamuziki ambaye yupo naye, huyo Marioo. Anatakiwa amheshimu Marioo, yaani amheshimishe Marioo na atulie, wafikia tu wafunge ndoa waishi, na pia aheshimu mahusiano ya mama yake, yaani asiingilie mahusiano ya mama yake, kwa sababu yeye ni binti, ni mtoto, usiingilie mahusiano ya mama yake, inabidi aheshimu. Na yeyote anapokuwa na yeyote atakayetokea kuwa ana mahusiano na mama yake, amheshimu kama babake, iwe na mipaka fulani. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu kwa Paula.
Neno lako la kumalizia, Ustazi Juma la Musoma.
Neno langu la kumalizia, hakuna kitu kimeniudhi mwaka huu kama Dynamo kusema uongo na kuwadanganya Watanzania kama amelipwa bilioni 2 na point kadhaa. Hiyo ndio neno langu la kumalizia, na akome na atukome. Hatutaki uongo. Sisi watoto wadogo bwana. Wanacheza bilioni 2, anazijua bilioni 2. Wafanyakazi wake wanalia hawalipi mishahara. Wewe mitandaoni anaposti bilioni 2, wafanyakazi hawalipi mishahara kwa on time. Kuna watu wanadaiwa makodi ya nyumba huko kwa wafanyakazi wake. Kamera zikiibiwa, wafanyakazi wake wakiibiwa kamera, anawakata mishahara. Alafu nimelipa bilioni 2 point. Wow.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.